Kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga leo amefanya kikao chake cha kisiasa kwa mara ya kwanza katika eneo la Mlima Kenya tangu baada ya uchaguzi wa Agosti 9 mwaka jana. Kikao kimekuwa katika kaunti ya Murang'a.
Na sasa
Kinara wa Azimio aliandamana na Martha Karua wa NARC Kenya na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni miongoni mwa wengine, ila Kalonzo Musyoka wa Wiper hakuwepo.
Wanasema tio tulipata hazina tupu, kulikuwa hakuna chochote. Serikali ya handshake ilimaliza pesa yote. Nauliza, handshake iliunda serikali gani? Raila alikuwa na waziri ngapi kwa hiyo serikali? Ilikuwa na waziri.
Kwa sababu hawa hawajui kufanya kazi yao, wanasema oh, watu wa Uhuru walipora mali, walienda sijui wapi. Kama mnajua watu wa Uhuru walipora mali ni wa Kenya, kwa nini msipeleke hao kotini?
Akianza kwa kumshambulia naibu rais Rigathi Gachagua kutokana na matamshi yake kuhusu pombe katika eneo la Mlima Kenya, Raila amesema vijana wameingilia pombe kutokana na ukosefu wa ajira.
You convene your various security committees.
Ijumaa wiki iliyopita, Gachagua alipokuwa katika mkutano na viongozi wa Mlima Kenya katika kaunti ya Nyeri, alisema kiwango kikubwa cha utumizi wa pombe na dawa za kulevya ni kutokana na wauzaji pombe kutodhibitiwa. Kikosi cha Azimio kimesisitiza kuwa uchaguzi wa Agosti 9 haukuwa na uwazi na suluhisho la pekee ni sava za IEBC kufunguliwa.
Wakati ile walikuwa naongea mama mboga, ati yule hasla, yule mtu wa chini, yule bodaboda na kadhalika. Sio nasema namna yeye ati chini juu.
Utakuja kuambiwa ati kama wewe ni wa KK wachana na Azimio. Utawachana na Azimio bado utalala njaa. Utawachana na Azimio, mtoto wako atakaa nyumbani.
Raila amesema atapigania haki za wakazi wa Mlima Kenya kupata mgao wa fedha kwa kutegemea idadi yao.
Na BBI ilisema mambo mengi zaidi tulikuwa tunataka kufanya. Moja yao ilikuwa ni mambo ya one man, one vote, one shilling. Sio?
Giverson Maina, K24, Nairobi.